Tulia hapo hapo. Kwako Zainab.
Na mtazamaji, ndo hivyo Rashid amekamilisha machambuzi ya magazeti hii leo. Mimi sitoangazia gazeti lingine, bali tutafululiza moja kwa moja katika mduara wa Maliwaza hii leo, ambapo hii leo tunauliza ni sawa kumpa au kumkopesha mpenzi wako pesa? Ni sawa kumpa au kumkopesha mpenzi wako pesa katika wakati ule mko katika mahusiano? Je, ni bora ama unaona ni sawa kumkopesha au kumpa mpenzi wako hela? Na ukishafanya hivyo utazidai vipi? Hasa ikiwa ni jinsia ni ile nyingine ya kike. Yaani mimi Zainab nimekopeshwa pesa na mpenzi wangu alafu hajanidai. Sijui itakuwaje. Mtazamaji, kumbuka na wewe pia unaweza changia mada hiyo kwenye mitandao yetu ya kijamii ni vipi, katika Facebook, Twitter, na pia unaweza fuatilizia mazungumzo haya moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa YouTube ama na pia Facebook ambapo yanapeperushwa moja kwa moja. Tunauliza ni sawa kumkopesha au kumpa mpenzi wako hela wakati ule mko katika mahusiano? Je, ni bora kumkopesha au kumpa mpenzi wako hela? Tutumie ujumbe wako, tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe tu tunapozidi na mjadala huu. Mimi kama Zainab Said nitasema hivi. Mapenzi ni kusaidiana. Kwa hivyo nikikuomba pesa, sijui kama nakuomba ama unanikopesha. Hapo ndo kuna tatizo. Ukinikopesha utakujaje kunidai wewe mtoto wa kiume uje unidai pesa mimi umenipa Zainab? Hapana. Lakini mimi naamini kwamba unipe pesa nitumie. Wakati ule nimelemewa, wewe nipe tu, usiseme ati oh nakukopesha nitakurudishia, manake sijui kama nitarudisha na nitazaje kurudisha. Unajua viumbe wa kike tumezoea kusaidia, maanake ni wadhaifu. Sisi wenyewe tunajulikana viumbe wa kike tu wadhaifu. Sasa kama mimi sina hela unikopeshe vipi? Wanaokopesha pesa ni kwenye benki. Mimi nikitaka kukopa pesa nitaenda kwenye benki, lakini nikikuitisha pesa wewe mtoto wa kike umenisaidia tu, lakini si kukopesha. Lakini sasa mtazamaji, tunauliza je, ni bora kumkopesha au kumpa pesa mpenzi wako wakati ule ambapo mnachumbiana? Ni bora kumpa au kumkopesha pesa mpenzi wako wakati ambapo mnachumbiana? Mama, sijui unadhani vipi, ni bora au si bora?